J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, kutoka kwenye ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Nyerere hapa Posta. Na hii tuzo ambayo naitazama ni tuzo ambayo wameipata tawi la Yanga on Fire kwa kuwa tawi bora zaidi kwa uhamasishaji kwenye matawi yote Young Africans kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kama ambavyo unaona hapa mtazamo wake, ni tuzo nzuri kabisa yenye kuvutia na lenye logo ya Young Africans. Tuko na semaji.
Ebana, shukrani sana, lakini pia kipekee kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kuweza kufanikisha hili. Tumeonekana na viongozi wetu wa klabu yetu ya Yanga, wameona kile ambacho tunakitoa, zile jitihada lakini pia kuweza kuchagiza ushindi kwa klabu yetu ya Yanga. Wametuangalia kwa jicho la kipekee. Na kipekee kabisa tunaidedicate tuzo hii kwa wanachama wetu bora kabisa wa tawi la Yanga on Fire. Wao ndio wamekuwa sababu ya sisi leo hii kuondoka kinara na kupokea tuzo ya tawi bora kutoka kanda ya Pwani na Dar es Salaam kiujumla. Kwa hiyo tuzo hii ni kwenu nyinyi wanachama wa tawi la Yanga on Fire, wanachama bora kabisa, wanachama ambao kwanza wamejisajili kwa mfumo rasmi wa kidijitali, wanamiliki kadi za wanachama, lakini pia wanalipia ada. Vile vile wanachama hao wananunua jezi original za klabu. Umenielewa nachoelezea? Lakini wanachama hao wanakata viingilio, wanaenda kuisupport timu iwe da mikoani au hata nje ya mipaka ya Tanzania. Wanachama wa tawi la Yanga on Fire huwa tunafika kwa ajili ya kuchagiza ushindi kwa namna moja au nyingine. Na mimi niko hapa kama msemaji wa tawi hili lenye nguvu na ushawishi, tawi lenye kutoa kila aina hamasa pale ambapo timu yetu ya Yanga inapocheza, tawi la Yanga on Fire. E bana, tunashukuru sana. Kiukweli maneno pekee hayatoshi kuelezea kile kilichopo ndani yangu, ni furaha na kiukweli imekuwa ni surprise sana sana, kwa sababu hii ni tuzo ilikuwa ya kipekee. Kulikuwa kuna category, lakini hii ilikuwa kama ni ya upekee fulani. Hata vile ambavyo wakati msemaji wetu Ali Shabani Kamwe wakati ana announce pale, yani watu wakawa namna gani hivi, lakini mwisho wa siku tawi la Yanga on Fire tumeondoka kinara, tumeichukua tuzo, na hii tuzo si tu kwa wanachama au tawi la Yanga on Fire, bali ni kwa wanachama wote wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Hii ni tuzo yetu sote, ila tawi la Yanga on Fire imekuwa kama sababu tu ya kuweza kuipokea hii tuzo, lakini tunaamini msimu ujao tutafanya makubwa zaidi. Na bro, nikwambie tu kweli, sisi kama tawi la Yanga on Fire ubunifu umekuwa ukitubeba. Tumekuwa tukifanya vitu vingi tofauti tofauti. Tuliwahi kukodisha basi la Achimwene tukaondoka nalo mpaka safari ya Mwanza. Tukaondoka pia na usafiri wa ndege kupitia shirika la ndege la Air Tanzania lilitupeleka Zanzibar go and return. Lakini pia tumekuwa tukiingia tofauti katika viwanja, iwe uwanja wa Taifa Chamazi, tumekuwa tukiingia na tarumbeta, fireworks, zile smoke colors, yani tumekuwa tukifanya vitu ambavyo kiukweli ni very unique. Kumbe bwana, viongozi wetu wanatutazama kwa jicho la kipekee. Tunashukuru sana, tuzo tunayo tawi la Yanga on Fire na tunatamba nayo.
Wacha we, tuzo mnayo na mnatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Sasa baada ya kuweza kupokea tuzo hiyo, je, mashabiki na wanachama Young Africans watarajie nini kuelekea kwenye msimu wa mwaka 2024 2025?
Ndio. E bana, kinachotakiwa ni consistency. Ni maingizo machache sana ambayo yanaweza kaingia katika timu yetu ya Yanga, kwa sababu tuna kikosi kizuri, lakini naamini mwalimu Master Miguel Angel Gamondi yeye ndiye ana ripoti kamili ya kuangalia upungufu uliokuwepo wapi katika kikosi chake, atawapelekea wakubwa mabosi zake kwamba jamani, nahitaji watu fulani na fulani waweze kunifanyia kazi yangu msimu ujao. Kwa hiyo mimi naamini hili swala limekaa, watu wa technical bench watalimaliza na liko chini ya Master Miguel Gamondi.
Sasa kuna tetesi semaji, tuzungumzie nao pia kuhusiana na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwamba anahamia upande wa pili.
Ndio.
Hii tetezi ikitokea kama kweli Chama ameweza kutoa ndani ya Young Africans, wewe una maoni gani?
Nikiri kwa ulimi wangu, Clatous Chota Chama mmoja wa wachezaji bora na wazuri kabisa kuwahi kutokea. Tusimbeze kwa sababu yuko upande wa pili. Tunautambua uwezo wake, ameonyesha uwanjani, ameacha miguu iongee kuliko zile kelele za mitandaoni. Utabaki tu kuwa ushabiki, jamaa anachezea Simba, lakini ukweli ni kwamba moja kati ya wachezaji wazuri ambao wameibariki ligi yetu ni basi ni Chota Chama. Ni mchezaji mzuri na tunaamini kama atakuja kweli katika klabu yetu atakuja kuongeza kitu, na ni mnukuu hata Khalid Aucho juzi tu alikiri kusema kwamba Anatamani kucheza katika dimba la kati na Chama, kwamba unaona kabisa hata wachezaji ambao ni mapro wenzie wanamtamani kwa sababu wameamini kwamba yule jamaa ana kitu cha ziada. Lakini si tu Walidi bali pia hata mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu Afrika, lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi Said amekuwa ni mnazi mkubwa, ni shabiki wa Chota Chama. Amekuwa akikiri hadharani kwamba why not? Ni mchezaji mzuri, kwa nini umkatae? Kwa hiyo tusimungunye maneno. Chama ni mchezaji mzuri na akija kuichezea Young Africans, bana, kuna mtu atakula 10 ngao ya jamii.
Wacha we.
Kwambia bro.
Kuna mtu?
Yajayo yanafurahisha. Tuweke akiba maneno bro. Amini nakwambia.
Sasa na tumeshuhudia leo Gamondi kwenye mkutano ameahidi kwamba tabu iko pale pale, na hata ile posti ambayo inamzungumzia Gamondi waliweka pale tabu iko pale pale, hii kuelekea na watani wenu salamu zimeenda kufika, na ameahidi kwamba target kubwa zaidi ni kuelekea kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe neno lako ni lipi hasa kwa uongozi wa Young Africans baada ya yote kuweza kufanyika?
Mimi naamini tunaenda kuimalizia kazi ambayo tuliiacha msimu huu. Kama isingekuwa figisu, naamini sasa hivi story ingekuwa nyingine. Yani headline ingekuwa nyingine hapa. Umeona bana. Lakini kwa sababu mpira wetu wa Afrika umebebwa na fitina nyingi sana, mwisho wa siku tulimezwa, na ndio maana hata ulimsikia pale Mheshimiwa Rais anasema kwamba tulishinda goli moja lakini tukaenda hatua ya penalti. Mwenye uwezo wa kupambanua na kuchanganua ile kauli nadhani alimuelewa. Kwa hiyo sisi tunastahili na tuna kikosi bora, kikosi cha dhahabu. Naamini tutaenda kufanya makubwa sana msimu ujao. Inshallah Mwenyezi Mungu awe upande wetu na kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa nikushukuru sana semaji la Yanga on Fire.
Shukrani sana Ibana, tunawashukuru sana J&R Mtita kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kufanya interview, na nawakaribisha tawini kwetu Temeke hospitali, ndipo yalipo makao makuu ya tawi la Yanga on Fire. Karibuni sana pale mtakapotuhitaji, tutawapa ushirikiano. Mimi ni msemaji wa tawi la Yanga on Fire, Hussein Mtitwa. Shukrani sana.
Nikushukuru sana. Asante.
Shukrani sana bro.
Naam, huyo ni msemaji wa Yanga on Fire akiwa anatamba na kuweza kutanabaisha hisia zake kwa namna ambavyo wameweza kupokea tuzo ya tawi bora zaidi kwenye upande wa uhamasishaji katika mkutano wa Young Africans ambao leo umefanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Clinton F. Makibode Sabro Machine Bro Computer. Bado nipo kwenye ukumbi hapa kuweza kukuletea matukio mengi ambayo anakwenda kuweza yaliyojitokeza katika siku ya leo pamoja na hisia za mashabiki na wanachama Young Africans baada ya kuweza kutamatisha mkutano kwenye amani na utulivu wa kiasi kikubwa. Endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.